Kabla ya serikali ya Uingereza kukabidhi Hong Kong mwaka 1997, China ilikubali kuruhusu eneo hilo kujitawala kisiasa kwa miaka 50 chini ya mfumo unaojulikana kama Nchi Moja, Mifumo Miwili. Katika miaka ya hivi karibuni, Beijing imekandamiza uhuru wa Hong Kong na kuchochea maandamano makubwa katika mji huo na kusababisha ukosoaji wa kimataifa. Beijing iliweka sheria ya usalama wa taifa mnamo mwaka 2020 ambayo iliipa nguvu mpya ya kuwaadhibu wakosoaji na kuwanyamazisha wapinzani, ambayo kimsingi imebadilisha maisha ya watu wa Hong Kong. Hong Kong sasa inakumbwa na maandamano makubwa kwa ukiukwaji wa haki za kiraia pamoja na kuminya uhuru wa habari. Moja ya gazeti maarufu la Hong Kong halipo tena. Mwanzilishi wake ameketi nyuma ya nondo za magereza. Baadhi ya waandishi wa habari wanaokimbia mji huo wakihofia kuwa wanaweza kuwa karibu na chumba cha magereza. Tangu kutekelezwa kwa sheria hiyo ya usalama wa taifa, makumi ya waandishi wa habari wamekamatwa na vyombo vikuu vya habari vililazimika kufungwa. Katika mwaka mmoja uliopita, nafasi ya uhuru wa vyombo vya habari katika eneo hilo ilifikia rekodi ya chini sana. Wakati mamlaka zinasisitiza kwamba vyombo vya habari vinaweza kuendelea kufanya kazi kwa uhuru, wakosoaji wanasema serikali inachukulia uandishi wa habari kama ni uhalifu.